Huyu mama ni Mama Amina, tupo naye pale sokoni Kigogo Fresh. Naona katika watu waliokuwa wananiona mimi sifai kwake, mimi ndo nilikuwa kwake namba moja. Huyu mama siku alikuja sokoni, ndo chanzo chake cha kuja mahali hapa. Alipofika sokoni, mimi nafanya biashara, watu walilia pale. Huyu mama ghafla ametoka nyumbani kwake akiwa mzima, ghafla akawa kama vile amezimia. Haleluya. Alikuwa kama amezimia, lakini roho ikaniambia acha kazi, kamshike mkono kichwani. Nilipoenda pale nikaambia watu sogeni, yuko Mungu mahali hapa. Nikaenda kumshika mkono kidogo tu, sikuongea maneno mengi, nikamwambia mwache alale. Mimi nikaondoka nikaenda nyumbani. Alinitafuta asubuhi nilipofika sokoni, akanikumbatia akasema, wewe ndio uliokuwa mchawi wangu. Nikamwambia niliye naye ni Mungu aliye hai. Sasa nikataka nikushuhudie hapa, nafanya kila siku kumtia moyo. Lengo langu Yesu niliye naye amuone. Nikamwambia uking'ang'ana kwa Yesu utaona maadui zako, na maadui zako usiogope. Huwezi kuogopa maadui wakati una vita. Haleluya. Na vita ulionayo ni adui yako yupo karibu. Si nilikwambia? Nilimwambia adui yako yuko karibu sana. Na kweli tulivyotoka kanisani Ijumaa, akasema Mama Debora, ulivyofundisha nilikuwa na hela sadaka tu. Laiti ningekuwa na hela mkononi ningekuja kukutunza. Leo akanipigia simu saa 4, saa 4 ile saa 5, akasema Mama Debora, kwani wewe Mungu uliye nayo amekuonesha? Kaja adui yangu live. Nimeona yule adui anavyokuja nitoke. Nikamwambia usiongee, nyamaza, vita ni ya Bwana. Yule mama ametukana kuanzia saa 4 mpaka saa ngapi? Mpaka saa 7. Nilimwambia nyamaza.
Anatukana.
Anamtukana, na huyo anayemtukana ni dada yake. Na nikamwambia mpende, kwa sababu kilicho ndani yake sio yeye, ni roho. Lakini lengo kuu ni muone dada yake na yeye, msamehe, mpende.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Hizo zote ni gharama. Ndio maana wakati mwingine, ndio maana vita zinakuja ni kama hivi. Huyu kumfuatilia ni gharama mpaka asimame. Ndio maana Paulo anasema anakuwa na uchungu na watoto wachanga mpaka Kristo aumbike ndani yao. Kuna kazi Kristo kuumbika ndani ya mtu. Unahitaji kumfuatilia, kumlipia nauli, sawa tu. Haupotezi, unajenga. Sema tena amen. Sema tena amina. Mami, neema iko juu yako. Samehe kama ulivyosema mtumishi pale, sawa? Samehe, vita sio ya kwako, ni ya Mungu. Kama umenyamaza umefanya vizuri. Kuna watu hawawezi kunyamaza. Kweli sio kweli? Yaani mpaka nasema mchungaji, kwa kweli hata kama ingekuwa ni wewe. Ati ingekuwa ni wewe. Mwingine mpaka anasema I say sasa hivi Yesu namweka pembeni, nimshughulikie kwanza, nitamchukua baadaye. Unaona mambo haya? Ni sawa kweli? Yaani Yesu anamweka pembeni kwanza, alafu atamchukua baadaye. Anashughulika. Unajipigania. Kuna vita hutaweza kupigana. Acha Mungu akutetee. Sema tena amina. Wewe nenda uwe barua. Sawa? Na neema iko juu yako. Sawa? Utafundishwa na utabatizwa. Pigie Yesu makofi.